Mimi ni nahodha wako Ahmed Jumabalo, ukipenda niite AJB, na mwenzangu wa lugha ishara ni Brian Moraro. Rais William Ruto amesema pendekezo la kukata asilimia 3 ya mishahara ya wafanyikazi kufadhili hazina ya nyumba sio ushuru. Akizindua ujenzi wa nyumba 23,000 katika mtaa wa South C, kaunti ya Nairobi, Rais Ruto amesema kinyume cha tetesi zinazoenezwa, fedha hizo zitawekezwa kwa manufaa ya waliotozwa ada hiyo.
Rais Ruto ameondolea mbali hofu miongoni mwa Wakenya kuwa serikali inapanga kumlimbikizia mzigo mlipa ushuru kwa kujumuisha ushuru mwingine kwenye mapato yao ya kila mwezi. Siku chache baada ya kupendekeza kukatwa kwa asilimia 3 ya mshahara wa wafanyikazi kufadhili mpango wa ujenzi wa nyumba za gharama nafuu, Rais amefafanua kuwa fedha hizo ni uwekezaji wala sio ushuru.
Kama mfanyikazi unatoa 1000, yule ambaye amekuajiri atatoa 1000, iwe 2000, na hiyo 2000 sio pesa ya tajiri, sasa ni pesa ya mfanyikazi. So instantly, before even you begin, every contributor, you double your money before you begin by making sure that you force your employer to make a contribution towards the purchase of a house that you will call home.
Pendekezo hilo la kukatwa asilimia 3 ya mshahara wa wafanyikazi wa umma lilipingwa na upinzani ambao wameshutumu serikali kwa kumwongezea mwananchi mzigo. Kadhalika, Rais Ruto amesema serikali imejitolea kuhakikisha Wakenya wanaishi katika makazi bora.
We are not only increasing the number of housing units that we are going to build as a nation from 50,000 every year, but we want to increase it to 200,000 every year, and we want to make the proportion of affordable housing from 1% to 50% of all the houses being constructed in the Republic of Kenya.
Rais aliyesema hayo alipozindua ujenzi wa nyumba za gharama nafuu mtaani South C, kaunti ya Nairobi. Zainab Said, Darubini.